Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine wameshambulia miji ya Donetsk mnamo Disemba 18 kwa kutumia roketi za JROF-M, yani JROF-M, zilizotolewa kwa Ukraine kutoka nchi za NATO. Ujumbe wa Jamhuri ya Watu Donetsk DPR kwa kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kwa masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine umesema. Kulingana na kituo hicho, karibu miundombinu 25 na nyumba za makazi ziliharibiwa. Shambulio kubwa la roketi lilitolewa na wanajeshi wa Ukraine huko Donetsk, na roketi kadhaa ziligonga hospitali ya Kalinin huko Donetsk, kliniki kubwa zaidi ya Donbas, na kuharibu majengo yake mawili pamoja na idara ya upasuaji wa watoto. Roketi moja ilipiga wodi ya hospitali na kusababisha kifo cha mgonjwa mmoja na kujeruhi wengine. JROF-M ni roketi iliyotengenezwa Kislovakia ya 122-4mm ambayo inaweza kurushwa kutoka kwa mfumo wa kurusha roketi nyingi za aina hii. Ina kichwa cha vita kizito na masafa marefu kuliko roketi za Sovieti RS 9M22 na 9M28. Kwingineko, Kirill Logvinov. Mzozo wa ujumbe wa Umoja wa Ulaya na Urusi nchini Ukraine ni sehemu ya vita vya mseto vya magharibi dhidi ya Urusi. Kirill Logvinov, ambaye amekuwa akiendesha ujumbe wa Urusi katika Umoja wa Ulaya tangu Septemba, alisema Urusi haioni mzozo wa Ukraine kama wa ndani, lakini inauchukulia kama hatua kali ya vita vya mseto ambavyo nchi za magharibi zilianzisha. Akitoa muhtasari wa mwaka uliopita katika mahojiano, mwanadiplomasia huyo, mrithi wa mjumbe wa zamani Vladimir Chizhov, alisema AU haijachukua nafasi hiyo kufikia maelewano na Urusi. Anasema tunaona kinachotokea sio kama mzozo wa ndani, lakini kama vita vya mseto vilivyoanzishwa na magharibi juu ya Urusi katika maeneo ya kisiasa, kiuchumi, kibinadamu na habari. Ikiwa tunazungumzia makubaliano, nchi za magharibi ikiwa ni pamoja na AU na nchi wanachama wake zilipata nafasi ya kufikia makubaliano kuzuia maendeleo ya hali kulingana na hali ya sasa. Hawakutumia na ilikuwa katika njia ya kukata kwa dharau kuhusiana na maslahi ya Urusi na kwa kweli ya Ulaya nzima. Kulingana na Logvinov, Brussels inajaribu kuwakilisha mwanzo wa operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine kama hatua ya kutorejea katika uhusiano na Urusi. Mjumbe huyo pia alisema Brussels sasa inajaribu kuondoa kutoka kwenye miji mikuu ya Ulaya sehemu ya mamlaka huru katika maeneo ambayo hayako chini ya uwezo wa Umoja wa Ulaya. Na alisisitiza ukweli kwamba kimsingi taasisi za AU zinajaribu kufanya maamuzi muhimu zaidi peke yao, zikiweka kando serikali za kitaifa. Hivyo ndivyo Brussels inavyojaribu kuwatenga hali yoyote isiyotabirika inayohusiana na hitaji la kuhakikisha makubaliano katika maendeleo ya maamuzi muhimu ya mataifa ya umoja huo, haswa biashara na kisiasa. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi pia alisema anaamini kwamba swali la jinsi Umoja wa Ulaya utakavyokuwa na jukumu kubwa katika mfumo wa ulimwengu ujao hatimaye litaamuliwa na jumuiya ya kikanda yenyewe. Katika uwanja wa kivita, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimedungua ndege 8 zisizokuwa na rubani za Ukraine na kunasa roketi 6 za HIMARS na Uragan katika siku iliyopita wakati wa operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov anaripoti. Vile vile mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi pia ilinasa roketi 6 za HIMARS na Uragan. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi pia vimedungua makombora 4 ya Marekani ya HAM ya jeshi la Ukraine katika mkoa wa Belgorod, Konashenkov aliripoti. Vile vile walishambulia wafanyakazi na zana za kijeshi za Ukraine katika maeneo 139 na kuharibu vitengo 56 vya makombora ya adui katika maeneo ya kurusha. Mizinga ya kijeshi ya Urusi pia ilitekeleza mashambulizi dhidi ya wafanyakazi na vifaa vya Ukraine vilivyokusanywa katika eneo la Kupiansk na kuangamiza zaidi ya wanamgambo 20. Vikosi vya Urusi pia vimeangamiza vikundi vinne vya waasi wa Ukraine katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Vile vile hasara za jeshi la Ukraine katika eneo hilo zimefikia askari 70, magari mawili ya kivita na lori 2 za kuchukua askari. Vikosi vya Urusi pia vilipata nafasi nzuri zaidi mapema katika eneo la Donetsk na kuweza kuendelea kushambulia. Mizinga ya kijeshi ya Urusi pia imezuia shambulio la adui ili kufahamu tena nafasi za wanajeshi wa Urusi kwa milio ya risasi karibu na jamii za Spornoe, Novogorodskoye, Vodyanoye, Leninskoye na Nevelskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Nikwambie hatujamaliza.
Utawala wa Kiev unaongeza matumizi ya vifaa vya kijeshi vya MLRS iliyotengenezwa na Jamhuri ya Cheki katika mashambulizi ya Donetsk. Wanajeshi wa Ukraine wanaharakisha matumizi yake ya mifumo ya roketi ya kurusha iliyotengenezwa na Jamhuri ya Cheki katika mashambulizi yake dhidi ya Donetsk kwa sababu majeshi ya washirika ya Urusi Donbas yamewaangamiza zaidi warusha makombora ya Grad ya enzi ya Sovieti. Kaimu wa Donetsk People's Republic mkuu Denis Pushilin anaripoti. Wanajeshi wa Ukraine wanaendelea kuleta silaha mpya katika maeneo ya mstari wa mbele wa Donbas, na ingawa vikosi vya Urusi vimeharibu baadhi ya maeneo ambayo wanajeshi wa Ukraine wanashambulia, mji bado haujapata ulinzi kamili dhidi ya mashambulizi hayo ya mabomu, kaimu mkuu wa DPR alisema. Luteni Kanali wa wanamgambo wa watu DPR Andrei Bayevsky alieleza mapema kwamba virusha roketi vya Czech vilikuwa marekebisho ya masafa marefu ya mifumo ya roketi ya kurusha ya Grad iliyotengenezwa na Sovieti. Silaha hizi hubeba roketi zenye kichwa chenye mlipuko mkubwa zaidi wa mlipuko unaowawezesha kurusha kutoka umbali wa takriban kilomita 24. Vile vile maeneo ya Avdeyevka, Artemovsk na Marinka pamoja na Ugledar ndiyo sehemu za moto zaidi kwenye mstari wa mbele wa kivita. Kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin anafichua hayo Jumatatu. Pushilin alibainisha kwamba kuchukua udhibiti wa Marinka, ambapo operation ya kubomoa ilikuwa tayari imekwisha katikati ya jiji, kungewezesha kusonga mbele kuelekea Krasnogorovka kutoka ambapo wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakishambulia Donetsk. Kulingana na kiongozi wa DPR, maendeleo katika eneo la Avdeyevka yatafungua njia ya ukombozi wa Pervomaiskoy. Kuhusu hali karibu na Artemovsk inayoitwa Bakhmut nchini Ukraine, vikosi vya Kirusi vinafanya kazi katika vitongoji vyake kutoka karibu pande zote. Kaimu mkuu wa DPR alibaini kuwa wanajeshi walikuwa karibu kukamilisha misheni yao huko Podgornoy iliyoko kusini mashariki mwa Artemovsk, wakifuta askari wa adui na kufikia mipaka mipya. Katika eneo la Donetsk, makazi ya Yakovlevka yalikuwa muhimu, ambapo operesheni ya kuondosha inakaribia mwishoni. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinaunda vikosi vipya vya kijeshi katika mji wa Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Chasov Yar ni mji muhimu katika eneo la Artemovsk ambapo adui wanaunda hifadhi na baadhi ya vikosi vinavyopiga kwa kuzingatia kiasi cha vifaa ambavyo tunaona huko. Hii ndiyo sababu tunajaribu kuweka hali chini ya udhibiti huko pia, kupunguza akiba ambayo adui anatuma kwa wingi ili kuendelea kushikilia Artemovsk. Andriy Marochko, afisa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu Lugansk, alisema mnamo Oktoba kwamba vitengo vya Wizara ya Dharura ya Ukraine viliondoka katika jiji la Chasov Yar ambalo lilibaki chini ya mdhibiti wa Kiev. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kukatika kwa umeme kwa dharura kunaanza kutumika katika mikoa 9 ya Ukraine, kampuni ya Ukrenergo imeripoti Jumatatu. Ratiba kuzima kwa dharura zimeanzishwa katika maeneo ya Sami, Kharkov, Poltava, Dnipropetrovsk, mikoa ya Kirovograd, Zhytomyr, Chernigov, Cherkasy pamoja na Kiev. Kampuni hiyo ilisema. Imebainika pia kuwa hali ngumu ilionekana katika maeneo yanayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Zaporizhzhia. Siku ya Jumatatu usiku, tahadhari ya uvamizi wa anga ilitangazwa katika mikoa kadhaa ya Ukraine na milipuko katika miundombinu muhimu iliripotiwa. Kwingineko, idadi ya wakimbizi wanaowasili nchini Urusi kutoka eneo la Ukraine na Donbas imezidi watu milioni 5, mashirika ya kutekeleza sheria yamethibitisha. Kwa mujibu wa takwimu za hivi punde, zaidi ya wakimbizi milioni 5 wakiwemo watoto zaidi ya 721,000 wamewasili nchini Urusi tangu Februari. Ni watu 42,000 pekee wakiwemo watoto 12,000 ambao kwa sasa wako katika makazi ya muda. Wengine wamechagua kuishi na jamaa, faraga au wameondoka kwenda nchi zingine. Kulingana na uamuzi wa serikali ya Urusi, wakimbizi hupokea posho ya jumla ya rubo 10,000 kwa kila mtu. Jumla rubo bilioni 12.1 tayari zimelipwa. Mnamo Februari 18, wakuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk na Lugansk, Leonid Pasechnik na Denis Pushilin walitangaza kuhamishwa kwa wakazi wa jamhuri hiyo kwenda Urusi, haswa katika mkoa wa Rostov kwa sababu ya tishio linalokuwa la uhasama. Mnamo Februari 21, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitambua uhuru wa DPR na LPR. Kwingineko, wanajeshi wa Ukraine wamepata majeruhi zaidi ya 20 katika vita na wapiganaji wa Jamhuri ya Watu Donetsk. Ofisi ya waandishi wa habari ya wanamgambo wa watu wa DPR inaripoti Jumatatu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.
Asante.